Unaona, mara nyingi watu kwenye mahusiano, hasa kwenye chuo na kwenye maisha ya kawaida, huwa watu wana kiss na unajua wanasema kupiga denda, na mara nyingi watu hawafikirii. Unajua mtu anaenda anaonana na mtu kidogo kwenye mahusiano, unajua anaenda date moja mbili, they are kissing na nini, lakini watu wengi hawajui madhara yanaweza kupata kwa kupiga denda kama vile, na hasa ovyo ovyo kwa vijana. Ukitizama unaweza kupata magonjwa mengi, unaweza kupata maambukizi ya fangasi ya midomo, unaweza kupata bakteria mbalimbali yanayosababisha matatizo ya mdomo, yanasababisha cavities, yanasababisha meno kuoza. Unaweza kupata kama wale bakteria wa H. pylori walikuwa wanasababisha vidonda vya tumbo wapo kwenye mdomo, na umeenda umempiga mtu denda, yeye pia anapata hayo bakteria na anaweza kupata vidonda vya tumbo vile vile. Na muhimu sana kujua, watu wengi hawajui kwamba kuna aina ya bakteria wanayopatikana kwenye midomo na wakikua kwenye fizi ya mdomo na wakienea sana kwenye mdomo, wakiingia kwenye mishipa ya damu baadaye kutoka kwa mdomoni, wanaweza wakasababisha matatizo ya moyo. Kuna bakteria alikuwa yuko mdomoni, akikuwa mdomoni na akiingia kwenye fizi na kwenye mshipa damu, anaweza baadaye kufika kwenye moyo na akasababisha matatizo ya moyo. So ni muhimu sana unapoenda unapomkisi mtu au unafanya mambo kama yale, ni muhimu kumjua ni nani, na sio kama unaenda kimazoea tu, kwa sababu hiyo ndo tatizo ile ulikuwa unaweza kupata kesho. Kwani hutaki kwenda kupata matatizo ya mdomo au matatizo ya moyo kwa kumkisi mtu mmoja tu. Kwa wale waliokuwa wanasababisha vidonda vya tumbo, huwa mara nyingi yule mtu anayo vidonda vya tumbo, alafu anapomkisi mtu mwingine ndio hao bakteria kama hapo mdomoni wana transfer, lakini na ndo anamwambukiza mwenzake. Lakini hao waliokuwa wanasababisha fangasi au wanasababisha matatizo mengine kwenye fizi, mtu mwingine anayo hawa bakteria lakini hajui, au hizo dalili hazijaonekana bado. Na inaweza kuwa yeye kwake hizo dalili hazijaonekana, lakini wale bakteria wakija kwako wewe unaweza ukapata matatizo, kwa sababu kinywa ya kila mtu inayo bakteria wa kawaida. Lakini sasa bakteria waliokuwa sio wa kawaida wakikuwa wana transfer, wanaingia kwenye mdomo wa mtu mwingine, na tuseme wale sio bakteria wa kawaida pale, ndio inakuja kuleta matatizo na maradhi mbalimbali.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.